EATV tumezungumza na baadhi ya wananchi wa mji mdogo wa Mererani, wilayani Simanjiro mkoani Manyara, eneo pekee lenye madini haya ya Tanzanite hapa duniani, kutaka kujua changamoto zinazowakabili wananchi hawa.
Chini, kwa sababu tumefanya hapa ni mahali pa kupita. Na ili tuseme ni pa makazi, solution soko la Tanzanite makao yake makuu lirudi tu hapa. Wahindi washarudi zao Arusha. Zile nyumba tulikuwa tunapangisha 500,000 apartment wameziacha. Lakini juzi juzi hapa mimi na mbavu za mbwa nilikuwa napangisha chumba 50,000. Mwenzangu mwenye nani kisasa zaidi anaanzia 80,000 kwenda juu. Lakini sasa hivi tena hizo kodi hakuna, hata wakukuambia hodi nataka nyumba ya kupanga huwaoni. Nyumba zimebaki mapagale.
Sisi tulioko hapa hatuna nguvu za kuchimba, lakini tukipatiwa wawekezaji tunaweza tukachimba na sisi tukajenga hapa, kwa sababu hapa ni kwetu. Tunaweza tukawekeza hapa kwetu, kwa sababu hatuna mahali pengine pa kuwekeza isipokuwa ni hapa kwetu Mirerani.
Katibu wa chama cha wamiliki wa migodi tawi la Mererani Marema, Recho Njau, hapa naye anaeleza.
Huku. Na ukumbuka kwamba watu wao hawa ndio wenye migodi. Lakini kwa nini nasema hivyo? Mirerani itakuwa kama Arusha iwapo viongozi wa Mirerani nao watasimama. Lakini kama viongozi wa Mirerani watakuwa binafsi, mtu anaenda kuomba cha kwake, haombi cha jamii, hiyo ni shida kidogo.
Uelewa kwa jamii kama sisi hatuna uelewa na masuala ya moja kwa moja ya uwekezaji, hatuna uelewa mzuri na masuala ya haki zetu, hatuna uelewa mzuri wa masuala ya sheria ambazo tunatakiwa tuzifate. Jamii hii ikipata, mimi niliyoko mbali nimepata, si ndio? Hiyo ndio sera ambayo viongozi wetu wa huko nyuma wamekuwa wakitufundisha. Hata tukiangalia sera za kina Nyenyeru jamaa na kujitegemea, si ndio? Si ndio hizo? Ni mtu wa huku Mererani akifaidika atafungua tu biashara ambayo siku moja atakuja da ataungisha.
Mafunzo haya yameandaliwa na shirika la CSP Manyara kwa lengo la kuwajengea uwezo wanawake ili wawe wachechemuzi wa kuripoti vitendo vya ukatili katika maeneo ya biashara.
Ni kuweza kuwafundisha na kuwajengea uwezo kina mama wajasiriamali wapatao 20 ambao wametoka kwenye vikundi 20 ambavyo pia tunavijengea uwezo ili mwisho wa siku waweze kuripoti matukio yoyote yale ama matukio yoyote ama changamoto zote zile za kibiashara. Na sio tu wamama peke yao, lakini pia tuna kazi ya kuwajengea wasaidizi wa sheria uwezo pamoja na waandishi wa habari kuwajengea pia uwezo huo, ili kwamba wenzetu wasaidizi wa sheria waweze kupokea baadhi ya changamoto zinazo.
Nikiripotia EATV kutoka Mererani wilayani Simanjiro mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.